Asanteni, tuketi. Alasiri ya leo ningeomba tutazame maandiko katika kitabu cha Warumi 12. Kuna tabia fulani ambazo Mungu anatarajia tuweze kuwa nazo kama watu ambao tuko chini ya mamlaka ya Yesu, na mara nyingi tunajikuta tabia zile zinaondoka maishani mwetu kwa sababu ya misukumo ya maisha. Katika miaka iliyopita, hasa mwaka wa 1992, ilianza kidogo 1988, hatimaye 92, a measure of it tukaona kiasi 1998, lakini kama climax ikawa 2007, 2008, misukosuko ya kikabila katika taifa hili na jinsi wengine wetu tulivyojiendesha ilisababisha kiongozi mmoja wa kanisa alipoona yale ambayo ametendeka akaanza kuuliza swali, kwani tumekuwa tukihubiri injili ya aina gani? Yalikuwa ni mambo ambayo ni ya kuaibisha sana sana sana, kwamba watu wanaweza kuwa katika ibada kama hii, wamejuana kama wandugu na wadada, lakini wakati saa ya majaribu ilipofika, vile watu ambao wanapaswa kuwa wanaitanishwa na Mungu walivyojiendesha, yalikuwa ni mambo ambayo ni mabaya sana. Ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni siku ya shida, siku ya majaribu, siku ya maovu, na tukakosa kusimama vile ambavyo Mungu angetarajia tuweze kusimama. Na yale ambayo tuliyaona miaka hiyo sio kama kwamba hayawezi kurudi. Ombi langu ni ya kwamba yasiwahi kurudi. Lakini hata kama yawezekana yasirudi katika taifa hili, tunaweza kujikuta katika taifa lingine na mambo kama hayo yaweze kupatikana. Na maandiko yatuambia jinsi ambavyo tunavyopaswa kuvaa silaha zote za vita ili katika siku ya maovu tuweze kusimama, tuweze kustahimili siku za shida na siku za mazito. Katika hali hiyo nimeelezea tu misukasuko ya hali ile ya kijamii katika taifa, lakini kuna misukosuko mingine ambayo huwa inakuja kwetu katika biashara, uhusiano za katika jamii, na misukosuko mingine ambayo huwa inakuja wakati mwingine ni magonjwa ya mwili, ya kiakili na mambo kama haya. Na hayo mambo yote wakati mmoja ama mwingine tutakabiliana nayo. Na Yesu akasema katika Yohana 16, tutaenda pale katika ya mwisho ya 33, akasema ulimwenguni tutakutana na dhiki, Lakini akasema kwamba iweni na furaha ama iweni na tumaini. Mimi Yesu nimeshinda ulimwengu. I have overcome the world. Na tunatarajiwa katikati ya misukosuko yote ile inayokuja tuweze kuwa na msimamo. Mwokozi Yesu akawa ananena na kanisa moja katika kitabu cha Ufunuo, na akaanza kwa kuambia katikati ya mambo mengine kwamba anajua mahali ambapo wanakaa. Kuambia, I know where you live. Lakini hata hivyo akasema kwamba ninajua mnaishi mahali ambapo shetani ako na makao. Lakini hata kama tunaishi katika mahali ambapo shetani ako na ikulu, bado tunatarajiwa tuweze kudhihirisha tabia fulani, tabia za Kristo katikati ya mambo yote. Na nikawa nasoma kitabu fulani siku ya jana, na katika kusoma huyo mtumishi akawa anaambiwa na Yesu, akasikia Yesu akimnenea jambo fulani that is very fearful, especially for me as a leader, kwamba walio na mamlaka wanajukumika mbele za Mungu. Walio na mamlaka wanapewa majukumu fulani ya kuyatekeleza, na mwisho ni wao ambao wataulizwa, kuulizwa, for example, kukija misukosuko kama hiyo, and many of us fall away from faith. Wengi wetu tuondokee imani ndani ya Yesu, tukose kudhihirisha tabia za Kristo. Swali ambalo litakuja ni kwamba, je, niliwaandaa watakatifu kwa sababu ya siku za shida, siku ya mazito? And so nikawaza jinsi ambavyo pengine tunaweza kujifundisha kuhusu kubeba, kuwa na kuvaa silaha zote za vita. But in the course of considering that, nikaona kuna mambo ambayo tunaweza kujifundisha. There are a few of them ambao tunaweza kudiscuss nayo siku ya leo, and then tunaweza kuyadiscuss kwa undani zaidi baadaye. Let's go to the book of Romans chapter 12. Tutasoma aya kadhaa pale, na pengine mpaka na vile vile aya sura ya 13 tutasoma aya kadhaa pale. Aya 9, tuanze aya ya 9. Inasema okay, asante. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkaambatana na lililo njema. Pengine tuanze tu pale, kwamba tuweze kuwa na upendo usio na unafiki, na tuchukie yale yaliyo maovu, na tuyashikilie yaliyo mema. Anasema upendo wetu usiwe na unafiki. Kwanza, upendo wetu kwa Mungu uweze kuwa ni upendo wa kweli. Upendo wetu kwa Mungu, upendo wetu kwa mmoja na mwingine, kama Wakristo, kama waliokuja kwa Yesu wakaokolewa, twapaswa upendo wetu uweze kuwa ni upendo wa kweli. Yesu akaongea na kanisa la Efeso katika Revelation 2, Ufunuo 2, hatutaenda pale. Akawaambia mambo mengi mazuri waliokuwa nayo, upendo wao, uvumilivu wao na hata makazi zao, na jinsi walivyokuwa na uwezo wa kupambanua mitume ama manabii wa kweli na wale ambao si wa kweli. I mean, the karama za Roho Mtakatifu zilikuwa zikifanya kazi katika kanisa hilo la Waefeso. Lakini akawaambia, nina jambo kinyume nanyi, mmeuacha upendo wenu wa kwanza. You have forsaken your first love. Matarajio ni kwamba upendo wetu kwa Yesu unapaswa kukua siku baada ya siku. Our love for God should grow continually. Naweza kusema kwamba nadhani wakati Yesu aliponiokoa, kuna mambo ambayo nilikuwa nikiyaogopa. Inawezekana kwamba hata tisho la kuzimu, tisho kwamba hatutakuwa na Yesu milele na milele, ilikuwa ni baadhi ya mambo yaliyo niwezesha nilipojua ukweli ule kuja kwa Yesu. So, siwezi kusema niliokoka sana sana kwa sababu ya vile nilivyompenda Mungu. Ninaweza kusema niliokoka kwa sababu Mungu alinipenda. I didn't get saved because I wanted to love God. I don't think so. Lakini akadhihirisha upendo wake kwangu, akanionyesha ukweli kwamba nikimwamini sitapotea, nitaupata uzima wa milele na sitaenda kuzimu. But since, na baadaye shida yangu ilikuwa kwamba nikirudi nyuma nimwache Yesu, ninaweza kuwa mwisho wa mambo yote nikose kufika mbinguni. So salvation based the fear of uoga wa kutokumfuata ye. But with time, siku ya leo ninaweza kusema kuna mambo fulani ambayo ninayafanya si kwa sababu ya kuogopa kuzimu, si kwa sababu ya kuogopa hukumu ambayo inaweza kuja kwangu, lakini kwa sababu ya kumpenda. And I think ninaweza kusema na huo wimbo huo unakuja mara nyingi ninaposema kuhusu upendo kwa wimbo wa Kikikuyu, na at a particular time anasema, na sasa nitampenda, nitakupenda kuliko hapo awali. Our love for God is supposed to grow. Lakini ikiwa upendo ule utakuwa, lazima unafiki wote uweze kuondolewa. Neno la Mungu latuambia mara nyingi kwamba tutampenda Bwana Mungu wetu na mioyo yetu yote, nafsi zetu zote, akili zetu zote na hata na nguvu zetu zote. Hapaachwi nafasi ya unafiki. Na tunapaswa kufika mahali ambapo tufanye maamuzi. I want to love Jesus. Anipatie chochote asiponipatia. Upendo usio na unafiki, si ili kwamba simpendi Mungu tena, simpendi Yesu tena kwa sababu ya kile atakachonipa. Nitampenda kwa sababu alinipenda kwanza na kuna kile ameniteuliwa kuweza kufanya. That our love for God should be without hypocrisy. Tumpende Yesu na mioyo yetu yote. Wakati ambapo unaofaa na wakati usiofaa. Na njia moja katika aya hii ya kuonyesha upendo wetu ni wa kweli ni kwamba tutachukia yaliyo maovu. If you really love the Lord, you want to hate what he hates. Katika kitabu cha Wakolosai 3 aya 14, Paulo anaandikia Wakolosai, anawaambia, "But above all things put on love, which is the bond of perfection." Nasema zaidi ya hayo yote, na kuna yale ambayo amesema hapo awali. For example, amesema katika ya 12 kama wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Anasema tuvae nini? Tujivike mioyoni mwetu rehema, tujivike utu wema, unyenyekevu, upole, utimilivu. Aya 13 anasema kwamba mkichukuliana, forbearing with one another, na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi mfanye vivyo hivyo. Na baada ya kueleza hayo, anasema zaidi ya yote mvae, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Ikiwa tutawahi kukamilika, lazima tuvae upendo, na upendo huu usiwe na unafiki. Now, katika jambo hilo la upendo ambao we cannot exhaust it in this session, lakini tunaambiwa katika kitabu cha kwanza cha Wakorintho 13, maybe baadhi ya maandiko ambayo yananena sana kuhusu upendo. Aya ya 8, mwanzo wa aya 8, that is 1 Corinthians 13 verse 8 part A, inasema upendo haupungui neno wakati wowote. Version yangu inasema love never fails. Can you say love never fails? Pengine ningetafsiri na kwa Kiswahili kama ningesema hivi, upendo haushindwi milele. Love never fails. Mara nyingi kuna hatari tunapomtumikia Mungu kupungukiwa kufanya yote ambayo ametuambia tufanye, kwa sababu haujui kama ukifanya sana kuna shida. Na wakati mwingine tunapomtumikia Mungu again tunaweza kufanya zaidi, na hasa katika jambo la kutoa hukumu. Na kuna wakati Mungu atatutumia kutoa hukumu, kwa sababu amesema tutahukumu sio tu mataifa lakini mpaka malaika. Na kunaweza kuwa na shida, pengine Mungu akwambie ufanye jambo kama vile alivyopatia mataifa wakati Israeli walipokosa kufuata njia za Mungu, Mungu akatumia mataifa kuadhibu Israeli watu wake. For example, Mungu anamuita Nebukadnezar mtumishi wangu, na amemuita Nebukadnezar kuweza kutisha Israeli to be a vessel of judging Israel because of their disobedience.
Lakini Nebukadneza akafanya zaidi. Hivi kwamba naye akahukumiwa na Babilonia ikahukumiwa, ikawa chini ya Persia. Lakini Mungu anaponiita, hebu sema Mungu anaponiita. If you do not want to fail, then love God with the whole of your heart. Mpende Mungu na moyo wako wote. Na dhihirisho kwamba tunampenda Mungu na mioyo yetu yote ni kwamba tutawapenda watu wake na tutapenda maumbile yake. Hivi kwamba upendo utaleta kile ambayo nitasema balance. Ndivyo umechukizwa na mtu fulani, lakini kuna mambo hautafanya kwa sababu katikati kwamba kuna mambo unaweza kuyafanya ajue wewe ni mtumishi wa Mungu na kuna Mungu. You could overdo it na ghadhabu ya Mungu iweza kuja juu yako. Musa mtumishi wa Mungu amekuwa na roho wa uchungaji na roho wa uombezi kwa sababu ya kusanyiko la Mungu ama taifa la Mungu. Na Mungu anafika mahali anasema nitawaondoa wote wafe, nijenge taifa lingine kupitia kwako Musa. Musa anamlilia Mungu, na mataifa watasemaje? Jina lako litadhihakiwa kwa mataifa. Kwa hivyo Mungu anamsikiza Musa. And Moses is never overcome by the wickedness of the people he's leading. Lakini siku moja akafika mahali akafikishwa katika kona fulani. Na alipoambiwa na maagizo na Mungu, ebu nenea mwamba, siku hiyo akagonga mwamba kwa sababu ya vile alikuwa amekasirishwa na watu wa Mungu. Na katika hali hiyo akawa upendo wake kwa wale anaoongoza ukawa umepoa kiasi. Na jambo hilo likasababisha ama likamzuia kufika Kanaan kwa sababu upendo wake ukapungua. Katika maisha yetu, na sijui kama unanisikia, katika maisha tunayoyaishi, vile neno hilo limesema, juu ya yote tujivike upendo. Na vile tumeona katika hicho kitabu cha Warumi, upendo usiwe na unafiki. Ikiwa tutafaulu katika maisha haya, tabia hii inapaswa kuja kwetu. Nijaze na upendo wako ewe Bwana. Vile anavyosema Warumi 5:5, upendo wako ninyunyuziwe ewe Bwana kupitia Roho wako Mtakatifu. Ombi moja tunapaswa kuwa tukijiombea, Bwana, I want to know your love. And I want to be a vessel and instrument of your love. Ni muhimu kuweza kusema hivi, Mungu ni upendo. Can you say God is love? Na Mungu ni upendo. Na hata anapoleta hukumu zake, anazileta kwa sababu ya upendo. Mpaka then, oh, it was the last week, mwanzo wa wiki, tumekuwa tukisoma kitabu cha Yohana, the Gospel of John, na kimenihudumia sana sana. This time round nilipokuwa nikisoma kitabu, it has ministered to me. Na Yesu anasema inapofika Yohana 17, anamuuliza Baba, upendo ulionipenda nao naomba uweze kuwa ndani yao. Hivi ni kusema upendo ambao Mungu Baba aliompenda Yesu nao, upendo huo uweze kuwa ndani yetu. Yaani Baba Tuweze kujua upendo aliompenda Yesu nao, ndio upendo ametupenda nao. That same love. Now, naomba tunapomtumikia Mungu tufanye hivyo kwa sababu ya kumpenda. Hebu sema kwa sababu ya kumpenda Mungu. Na si hivyo tu, tunapotumikia watu wake wanaomjua Yesu na wasiomjua Yesu, tumwombe Mungu, cause me to be a vessel and an instrument of your love. Niweze kuwa chombo cha upendo na niweze kuonyesha upendo wa kwao. Lakini ni muhimu kuweza kujua hivi. Yesu akajua Baba anampenda. Na Yesu akatangaza hadharani at least mara mbili. Lakini bado aliruhusu Yesu asulubishwe msalabani. Je, Baba alikuwa akimpenda Yesu wakati Yesu anasulubishwa? Excuse me, can you answer me? Was he still loving Jesus? Yes, he was. Dhihirisho kwamba ninampenda binti yangu Grace sio kwamba wakati anapofanya makosa kwa sababu ninampenda sifanyi lolote, simwambii lolote. Kwa sababu maandiko yatuambia katika kitabu cha Proverbs, Mithali 3, kwamba inasema, mwanangu, usidharau makemeo ama marekebisho ya Mungu. Do not despise the chastening of the Lord or the disciplines of the Lord. Wale ambao anaowapenda, upendo wake unamsukuma kuweza kuwarekebisha. Nasema hivi, tumpende Mungu bila unafiki. Na tujue upendo wake si kama upendo kwamba you even flatter me when I've done wrong. That's not love. Something more about love. Katika kitabu cha Waefeso 4 aya 15 kuna jambo ambalo ni muhimu. The first part, Waefeso 4 aya 15 part A inasemaje? But speaking the truth in love. Hebu sema, inasemaje? Lakini tuishike kweli katika upendo. Lakini nadhani ningetafsiri hivi. Lakini tuongee ukweli katika upendo. Can you say speaking the truth in love? Wapendwa, haitoshi kuweza kunena ukweli. Tunaweza kunena ukweli, lakini tunanena ukweli vile maandiko yanavyosema, knowledge puffs up. Maarifa yanaleta kiburi, yanafanya mtu aweze kuwa na kiburi. Hivi kwamba ukweli huo ambao kabisa ni ukweli, lakini unatoka kutoka chombo ambacho hakina upendo. Wajua ni rehema za Mungu zilizosababisha Ninawi isiangamizwe, kwa sababu nabii aliyetumwa kule, hebu nijibuni, alikuwa akitaka Ninawi iokoke? No. But God in his love, he still delivered. Yani neno lilifanya kazi ambayo Nabii hangetarajia. It's like it was to is just, please, it's not like I want to be critical of the servant of God, lakini mara nyingi tunakuwa hivyo. Si nilisema, and yet ulisema bila upendo. Lakini Mungu wa rehema akafuata neno lile, and that word ambao Jonah alitangaza, it brought conviction. Lakini ushindi uliopatikana kwamba Ninawi yote ikaokoka. Yona alienda mbele za Mungu akashukuru Mungu kwa sababu ya kazi yake ya uinjilisti. Can you imagine the greatest, maybe the greatest evangelist we have ever had? Wakati Mungu alipotumia neno, akanena neno, conviction ikaja, watu wakatubu, lakini hakuona kile kazi Mungu ameifanya kwa sababu hakuwa na upendo. Are you there, church? Tunaweza kufanya kazi nyingi za Mungu, lakini ikiwa upendo wetu uko na unafiki, tutajikuta katika hatari hii ambayo tumeiona katika hicho kitabu cha Warumi. Hatari ya we'll find ourselves in that danger ya kukosa kuchukia maovu hata akiwa ndani yetu. Na ninaombea kanisa hili, kila mmoja wetu tuweze kumpenda Mungu. Na ikiwa tunampenda Mungu, tutapenda watu wake, hata wanaopotea, hata wale ambao wamekomlea katika dhambi na maovu. Msukumo wa kuombea uwe ni upendo. Hebu sema, msukumo wa kuombea waovu iwe ni upendo. Let's remember, Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. That's why he came. Na Yesu akasema katika Yohana 20:21, kama vile Baba alivyonituma nami nina watu, anatutuma tutafute na tuokoe kile ambacho kimepotea. Let love be without hypocrisy. May we be vessels of that love. Can somebody say amen? Katika aya ya 10 inasema, be kindly affectionate to one another with brotherly love, in honor, giving preference to one another. Kwamba, please, we are in Romans 12. That's our base scripture. Now verse 10. Okay, anasema Romans 12. Ama nimesema 5? Okay. Kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkawatanguliza wenzenu. Kwamba baada ya kuwa na upendo kwa Mungu na kutafuta kwamba tuweze kuwa vyombo vya upendo, sasa tunaambiwa kwamba upendo wa undugu, ama kwa upendo wa undugu tuweze kupendana sisi kwa sisi. Let there be love in us. Na hasa unapojua kwamba mwenzako amenunuliwa na damu ya Yesu Kristo iliyokununua. Kati Yesu alipotufundisha sala ya Bwana, alinena maneno haya kwamba tunapoomba, the first statement, tumwambie, tuseme, Baba yetu uliye mbinguni. Sio baba yangu. He happens to be your father also.
My Father is your Father. Na kwa hivyo kuna uhusiano kwa njia ya Yesu aliyekuja, si tu kwa sababu ya dhambi zetu, lakini akatuleta kwa Baba, vile Petro anavyosema kwamba Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya mambo mawili: kwa sababu ya dhambi zetu, na jambo la pili, kutuleta kwa Baba. Samuel, are you in the meeting? You better be here. Haya, kuja nikuombea. Our Father, we pray that your healing virtue shall flow in our brother Samuel. Let your healing power flow in him. And we declare by the stripes of Jesus, he was made whole. Thank you, Father, that you have loved him with an everlasting love. In Jesus' name we pray. Of course, you know it's love. You see, mambo mawili, akafa msalabani, hebu sema kwa sababu ya dhambi zangu. Na jambo la pili, kutuleta kwa Baba. To bring us to the Father. Na sio mimi tu, lakini mpaka wewe. Na huyu aliyopendwa na Baba, tunapokosa kumpenda, tutakuwa na shida na nani? Hebu sema na baba yake. And if he happens to be your father, na Yohana anaandika mambo kadhaa. Anasema yule ambaye anamchukia ndugu yake, you see, ni kama ni muuaji. Actually ni muuaji. Upendo wa Mungu haujadhihirishwa ndani yake. So he says, katika upendo, pendo la undugu, tuweze kupendana mmoja na mwingine. Na nazidi kusema kwamba na kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Na tunapovaa unyenyekevu vile kwingineko tunavyoambiwa, utagundua kuna neema ya Mungu iko katika huyo ndugu, katika huyo dada ambao haiko ndani yako, hasa tunapoonana na macho ya roho. Na nitasema hivi kwa ukweli, in truth. Jumapili iliyopita in the afternoon session tulikuwa na Presbyter Kiganjo na wandugu, the brothers. Na akatumia andiko hili katika kitabu cha, ilikuwa cha kwanza maana cha pili cha Timotheo. Was it first or second? Na Paulo anamwambia Timotheo kwamba akoroge karama iliyo ndani yake, stir up the gift of God that is in you. Kukoroga. Na ukweli ni huu, kwa wengi wetu katika kusanyiko hili kuna karama nyingi maishani mwetu ambazo zinahitaji kukorogwa, hazifanyi kazi. Tulikuwa tukiabudu na wakati mmoja nikaketi nikatazama wapendwa wengine ambao ni kama wako nyuma sana, na wengine wako nyuma sana kwa sababu walichelewa kwa ibada. Some of them are choir members, maybe that's why they never, so they sat far. Sijui kama tunaweza kuwa na kwamba hata mwanakwaya akichelewa bado anakuja na kukaa hapa karibu, si kukaa mbali sana. Kwa kuna wakati fulani mtu fulani yako na anaweza kutusaidia hata kama alichelewa, We actually need them. But that's the point I want to say ni kwamba there are giftings, supernatural abilities in many of us, but they need to be stirred up. Hebu sema kuna karama Mungu ameweka ndani yangu na zinapaswa kuchochewa. Lakini hata kama kuna hizo karama nyingi katika maisha yangu, ikiwa macho yangu vilevile yatafunguka, nitamsikiza Yesu anapoongea kupitia ndugu zangu na dada zangu katika Kristo. I'll be able to hear the voice of Jesus inaponena kupitia vyombo ambavyo vimejisalimisha kwa Yesu. There are graces in our brother Daniel here, Waweru. There are graces in Grace. There are graces in Carol, in all of us. Na kuna wimbo, for example, unaweza kuwa wewe ndio umeambiwa na choir leader, wewe ndio utaongoza worship. Na unapoongoza wimbo fulani unasikia this is the song we should sing. Lakini unasikia ile neema niko nayo, there is a certain brother ambaye ako na neema zaidi. Can you submit yourself to that brother? Nasikia utusaidie hapa katika hali ile ya kujua kabisa this area, it is this one that has that grace. And it's a sign of humility. Kwamba kando na upendo wetu tuweze kuonyesha upendo wetu, lakini hata hivyo kuweza kunyenyekeana. Kuweza kunyenyekeana kwa ile neema ambayo iko ndani ya mwingine katika hali hiyo. Ninaposema kwamba upendo huo ndugu uweze kuwa miongoni mwetu sisi kwa sisi. I think of late nimeona upendo ule ukifanya kazi. For example, wakati dada wetu Elizabeth alipopoteza mume wake, was it last month? And some of the brethren wakakimbia haraka kwake. Some of the sisters wakaanza kushughulika kule. Na sio kwamba ni kuwaambia, tuliwaambia. Others nilipokimbia kule hospitalini, nikawakuta wapendwa fulani already wamefika. May that love grow among us. Kwamba tujulikane kwa sababu ya pendo letu kwa mmoja na mwingine. Hatimaye anasema kwamba verse 11, not lagging in diligence, fervent in spirit, serving the Lord. Tusome pamoja kwa Kiswahili. 1, 2, 3. Kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Anasema tumtumikie Bwana kwa bidii, si kwa ulegevu. Tabia hizi zionekane maishani mwetu, tuweze kuwa na juhudi katika roho zetu, si kwa kulazimishwa, lakini tuwe na bidii, tusiwe na ulegevu. That we be diligent, we be fervent in spirit katika kumtumikia Bwana. Kwamba popote ambapo uko, kazini, nyumbani, ushirika, kanisani ama mahali popote pale, you are zealous for the Lord. Ukijua kila wakati you are a full-time servant of the Lord. Kwamba wewe ni mtendakazi, ama ni mtumishi wa Bwana kila mahali. Na Mungu atusaidie kuelewa. Naomba tuweze kuwa na bidii. Na tulivyosema hapo awali, Kando na kwamba Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, kuna mambo hakufanya duniani. Alikuwa na uwezo immediately alipopata nguvu zile baada ya kufufuka kutoka kwa wafu na kabla kupaa mbinguni, alikuwa na uwezo wa kuhukumu dhambi na maovu yote duniani immediately. Alikuwa na uwezo wa kushurutisha kila mtu amwabudu, na anaweza kufanya hivyo, na bado itafanyika wakati mmoja. Ajapo mara ya pili, maandiko yasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Kristo ni Bwana. That time will come. Lakini kwa sasa hakufanya hivyo, kwa sababu anatafuta wale ambao watamtumikia wao wenyewe kwa hiari, kwa bidii, si kwa ulegevu, wakiwa na juhudi. Na kama vile alivyomtumikia Mungu alipokuja katika mwili, aweze kuwa na wanafunzi wanaofanya kama vile alivyofanya, kwamba hashurutishwi kufa msalabani. Lakini nasema hakuna upendo umezidi huu, mtu kuweza kusalimisha ama kutoa uhai wake kwa sababu ya wengi, lakini mtu anafanya hivyo kwa hiari kama vile Yesu alivyofanya hivyo kwa hiari. Kwa sasa hapa ulimwenguni ni sisi kujitoa, na tunaambiwa kwamba tufanye hivyo kwa bidii. Anasema katika ya 12, rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer. Anasema kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Mambo kama ni manne ama ni matano. Tukiwa na tumaini kwamba Yesu bado atakuja, tukiwa na tumaini kwamba kile ambacho ameahidi bado atakitimiza, tuweze kuwa na furaha hata katikati ya mazito. Anasema kwamba tuweze kufurahi tukiwa matumaini kwamba yule tuliyemwamini ni mwaminifu. Jambo hili la tumaini, hope, tumaini, tuonyeshwa katika kitabu cha Waefeso 6, tutaenda pale kwa sasa, lakini anasema kwamba tuvae chepeo la nini? The helmet of salvation. Na hiyo helmet, hiyo chepeo ni katika hali ya kuwa na tumaini la wokovu. Na tumaini lile linatokana na maarifa ya neno la Mungu. So vile maandiko yanavyotuambia katika Wakolosai 3:16, tutaenda pale, lakini nasema kwamba neno la Mungu liweze kudumu ndani yetu kwa wingi. Neno lile linaanza kutupatia tumaini. Tumaini. Mwandishi wa Waebrania anasema kwamba this hope we have as an anchor for our souls. Tumaini hili tuko nalo kama nanga ya nafsi zetu, both sure and steadfast. Ni tumaini ambalo ni hakika, halitikiswi, ambalo linatuwezesha kuingia into that which Jesus Christ has, mahali ambapo Kristo tayari ameingia na amekuwa kuhani hata wa aina wa Melkizedek. Tumaini lile, tukiwa na tumaini kile ambacho ushindi ambao Yesu ameupata, hebu sema hata mimi nitaupata.
Kwa sababu ya jambo hilo Yesu ameshinda, unakuwa na tumaini la furaha. Sio kwamba yani, kwani Mungu utakuja nini? Nimekugoja na Yesu anauliza, mwana wa Adamu ajapo, je, atakuta imani? And what is faith? The assurance of things hoped for. Hatuwezi kuwa na imani ikiwa kuna mambo tunayoyatarajia, lakini tumaini lile na wakati mwingine linakawia, lazima tugoje. Hebu sema nigoje nikiwa na furaha. Paulo anasema ninajua ni nani ambaye nimemtumaini ama yule ambaye nimemwamini. I know the one I have believed in and I'm persuaded that is able to keep that which I've committed. Jambo hilo la kugoja yeye kutimiza kile ambacho amesema, tumaini lile tuweze kutumaini. Hebu sema nikiwa na furaha. Hatimaye anasema katika dhiki mkisubiri. Katikati ya mazito kama yale ambayo tumesema tulikuwa nayo 92, 98 and so on, 2007, 2008. Katikati ya dhiki hile tuweze kuwa, hebu sema niweze kuwa na subira. And may God help us tuweze kuwa na subira. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania 6 anasema jambo hili kwamba tuwaige wale ambao katika subira na imani wanarithi uzima. Those who through faith and patience. Hebu sema imani na subira. Ikiwa tuko na imani ya kweli, lazima iunganishwe na subira. Na kwa hivyo anasema, and so katikati ya dhiki zile tuko na imani mkombozi wetu yuaishi na bado atakuja. Na ndugu zanguni, dada zanguni, mazito lazima yaje. Quoting again John 16:33, duniani mtapata dhiki kama hii ambayo tunaambiwa katika dhiki. Lakini katika dhiki tuweze kuwa na subira. Katikati ya siku hizo ovu, katikati ya wakati mwingine kujiuliza kwa nini hatuoni ishara. Ishara, we do, ambazo zinapaswa kutufuata. Si tumeambiwa ishara hizi zitafuata wanaoamini. Ni wakati upi ishara zile zitakapokuja, bado tuweze kuwa na tumaini. Tumaini. And so, na nasema continuing steadfastly in prayer. Tukidumu katika kusali. Vile maandiko yanavyosema kwamba tuombe bila kukoma. Kwani maombi itasikika lini? Bado itasikika. Hata kama akikawia bado atakuja. Na nasema hivi ni tabia ambazo zinapaswa kuwa katika maisha yetu. Aya 13 inasema distributing, okay, kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni mkijitahidi. So ananenea kuhusu jambo hili la ukarimu. Ukarimu. Na ukarimu ule udhihirishwe katikati ya uhusiano zetu na wandugu na wadada, katikati ya wale ambao ni wageni, tujulikane kwa ukarimu wetu. Lakini niseme hapa, ikiwa tutakuwa na ukarimu ule, lazima kwanza, kama vile tulivyoanza, upendo wetu usiwe na unafiki.
Tuweze kuwa na hali ile ya kumpenda Mungu, na baada ya kumpenda Mungu tutaweza kuwapenda watu wake. Lakini ikiwa jambo la kwanza ni ukarimu wetu uweze kuwa kwa watu na hatuna ukarimu kwa Mungu, tunaweza kujikuta tunafanya zile kazi ambazo watu tunaziita kazi zilizokufa, dead works, kazi ambazo zimekufa. Yesu ananakiliwa na Paulo akisema kwamba it is more blessed to give than to receive. Mwokozi Yesu just anatuambia especially katika kitabu cha Yohana 14, tutaenda pale kwa sasa. Nasema yule aliye na neno langu ama sheria zangu ama amri zangu na anazitenda, huyo ndiye anayenipenda. Tunapompenda Mungu na tunadhihirisha upendo wetu kwa kuwa na ukarimu kwanza kwa Mungu mwenyewe katika kutoa fungu zetu za kumi, matoleo yetu ya hiari, kuna jambo ambalo huwa Mungu anakabiliana nalo katika maisha yetu, roho wa ulafi na roho wa kuweza kujipenda. Acha tunapofanya mambo yale, kile ambacho tunaonyesha ni kwamba Mungu ndiye mwenye vyote, niye ametupatia, yeye ndiye anayemiliki vyote, na kuonyesha kwamba niye ambaye ametupatia, tunarudisha ama tunalipa kile amesema tuweze kulipa. Lakini kama vile tumesema wakati mwingine ni kwamba hata zile zimebaki bado ni zake. Na tunakuwa mawakili, we become stewards hata ya kile ambacho kimebaki. Na ikiwa tunakuwa mawakili wa kile ambacho kimebaki, na jambo hili la ukarimu liko ndani yetu, itakuwa kwamba tutaweza kuwakaribisha na hata wageni. Na wakati Mungu anapotuamuru, hata kama ni wandugu na wadada, ukarimu ule utapatikana. Kuna kiongozi mmoja anaitwa John Bevere, na mara nyingi yeye ni mwalimu wa neno, na mara nyingi Mungu huwa anamtumia kunihudumia. Na majuzi nikaona clip yake and I became interested. Na akasema kuhusu huyu ndugu ambaye alikuwa ameokoka, I think being fairly young, na ni kama maisha yake akaishi maisha ya kung'eng'ana, a life of struggling, na akafika mahali akasema sitaki maisha ya aina hii, maisha ya kung'eng'ana katika kila hali. Akafanya maamuzi fulani vile ambavyo atakuwa akilisoma neno la Mungu and memorizing scriptures, verses, kama kukariri maandiko. Na akasema in six, I think it was 6 months, jinsi ambavyo akafanya njia vile ambavyo atakuwa akimemorize 2,000 verses of scriptures every 6 months. I don't know how he could, I don't know. Sijui vile alikuwa akifanya. But na this brother John anasema kwamba before he shared that, he had to contact that brother just to get it accurate. Na kwa hivyo akaanza kujimwaga kwa neno la Mungu. Na katikati hali ile ya kumemorize maandiko, I think niliona kama it's about 11 verses every day. If I did my math, about 11 verses every day. Every day. Memorizing. Na baada ya mwezi anaweza kukariri yote ambao and then 2,000 in 6 months. Now, Katikati ya kufanya hivyo, akasikia kulikuwa na kongamano fulani na akasikia anataka kwenda. Akaenda, na alipoenda katika kongamano lile hakuwa na pesa za hoteli. Kwa hivyo yeye na watu wengine nadhani 11 wakakondesha nyumba ya bedroom mbili, 11 people, 11 or 12. That's what I was listening this past week. Na akiwa kule katikati ya kuwa katika kongamano lile, in the conference, akasikia sauti ikimnenea. Kukawa na mhubiri ambaye alikuwa akisema kuna hitaji fulani, na akasikia Mungu akimwambia kwamba utoe $200 kwa sababu ya hitaji lile. Akasema, God, $200? Si unajua nikitoa hizo $200 sina pesa zingine zozote mbele na nyuma, no other money, hata za kurudi nyumbani. Akasikia Roho wa Mungu akimwambia kwamba sikwambii utoe zaidi ya $200. Hizo ni kama shilingi 30,000 shillings. Sikwambii utoe zaidi ya shilingi 30,000, ni 30,000 peke yake. Na ndizo alikuwa na in obedience akafanya. So it was a miracle kurudi nyumbani. Lakini aliporudi baada ya muda, Mungu akaanza kumpatia ideas, some ideas. Naye akaaminika kutoa fungu za kumi. Akaanza kuaminika kidogo kidogo. Mwisho akaambiwa kwamba baada ya kutoa tithe yako uongeze $20. Kaanza kufanya hivyo. Ikafika mahali akaambiwa over and above the tithe unatoa offering ya $50. Ikafika $1,000. Ikafika over and above the tithe unatoa $50,000. Ikafika mahali akaambiwa over and above the tithe utoe I think the last count was $150,000. Mathematician. Ngapi? Times about one ngapi? Well, size ni 130. Yani zaidi ya tithe atoe 19 million shillings every month. If you can want to confirm it, I can give you the clip. Are you over? Lakini ni vile but anasema kwamba ikawa ni kama about 85 to 90% of the income ilikuwa ikienda kwa kazi ya Mungu by so doing. Lakini nasema he is living a wonderful life with 10 to 15% of his income kwa sababu ya vile Mungu amempanua. Hebu sema roho wa ukarimu. Na tunapokuwa wakarimu wa Mungu, si unasikia huyo ilianza na kidogo, ikaendelea, ikaendelea. Now God has called him to be a treasurer of God's resources. Naomba tuweze kuwa wakarimu. Now, baada ya hiyo aya 14, sijui kama ndio tutamalizia nayo kwa sasa. Inasemaje? Bless those who persecute you, bless and do not curse. Tusome pamoja kwa Kiswahili. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Hili neno umelisikia siku ya leo na utajaribiwa nalo. Lakini nasema tufanye nini? Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msifanye nini? Msilaani. Tulitangulia katika aya 9 ikisema upendo usiwe na nini? Na unafiki. Na tukasema kwamba ikiwa Tutajivika upendo. Ikiwa tutajivika upendo, tutajua upendo wa Mungu na tutampenda Mungu kwa sababu alitupenda kwanza, na vile vile tutakuwa vyombo vya upendo. Hebu sema kwa sauti, chombo cha upendo. Na tukiwa vyombo vya upendo, unapoudhiwa na umejivika upendo, vazi ulilovaa ni la upendo, kile kilicho ndani yako ni upendo. Vile tumesema Warumi 5:5, upendo wa Mungu umenyunyuzwa ndani ya mioyo. The love of God is shed abroad in your hearts. Upendo wa Mungu tumenyunyuziwa ndani ya mioyo yetu. Unaposukuma, unapoudhiwa, nini natoka? Ikiwa wewe ni chungwa, ukifinywa haitatokea maji ya dimu. Ni kile kilicho ndani yako kitakachotoka. And may the Lord help our understanding kwamba unapoudhiwa kuna maneno hayawezi kutoka ndani yako kwa sababu ulinunuliwa na damu ya Yesu Kristo. Katika hali hiyo, hiyo ni aya ya 10 na ngapi? 14. Neno kama hilo inasema katika ya 19, beloved, do not avenge yourselves. Wapenzi, tusome pamoja. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Endelea aya ya 10 na 20. Lakini adui yako akiwa na njaa, fanya nini? Mlishe. Akiwa na kiu, mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kinywani pake. Aya 21. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Hiyo ndiyo tabia ya watu wa Mungu. Na Yesu akasema katika Mathayo sura ya 5, maneno kama hayo ambayo tumemwona mtumishi wa Mungu Paulo akisema, akasema katika ya 43 verse 43, akasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako, umchukie adui yako. 44. Naomba tusome 44 pamoja. Lakini mimi, ni Yesu anayesema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hiyo version yako ni fupi. Acha nisome na yangu ya Kiingereza. But I say to you, love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use you and persecute you. Kwamba mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, wabarikini wanaowalaani, watendeni mema wanaowachukia, waombeeni wale wanaowatumia vibaya na wanaowaudhi. Kwa sababu tumemvaa Kristo. Na tulisoma vile Paulo anavyosema kwa Galatia kwamba waliobatizwa katika Kristo wamemvaa nani? Kristo.
Petero akasema katika waraka wake wa kwanza sura ya 3 aya 8 na ya 9, akasema, that is 1 Peter chapter 3 verses 8 and 9. Akasema neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu. Aya 9 tusome pamoja, verse 9. 1, 2, 3. Watu wasiolipa mabaya kwa mabaya au laumu kwa laumu, bali muwe wenye kubariki. Kwa sababu hayo ndiyo mliitiwa, ili mrithi nini? Mrithi baraka. Hivyo ndivyo ambavyo tumeitwa. Na nasema kwamba tuweze kumwiga Yesu katika mambo haya yote. We follow the example of Jesus Christ. Usiku mmoja, about 22 years ago, actually it will be 22 years ago, I think later in the month, nikaamka kukiwa na shida fulani katika nyumba, nikasikia ni kama glass imeanguka. It was a bad experience. Kumbe wezi waliingia kwa nyumba. Ni wezi ama ni wanyang'anyi? Wezi na wanyang'anyi. It was a bad night. Lakini Mungu alikuwa nasi. It's a long story. Na baadaye tuligundua ni kama walikuwa wametumwa na watu fulani, na ilikuwa iwe ni waniue, lakini Mungu aliniokoa. Wakachukua chochote kile waliona kinawafaa. God in his mercy delivered our daughters. In his mercy, but they were very wicked. God himself scattered them. Na mara walipotoka, tukajua wametoka. We gathered in our bedroom. Our daughters were young. Grace was approaching 12. Na was it 12 or 11? Something like that. But I still remember. Grace akasema jambo, akasema wacheni tuwasamehe. We joined hands and we did so. Sio kila wakati inakuwa hivyo, lakini hizi ndizo tabia tunapaswa kuwa nazo, kwamba katika siku ya maovu, naomba tusimame, we need to finish, lakini nataka unisaidie kumwambia mwenzako, katika siku ya maovu. Hebu mwambie, na hujui siku ya maovu ni lini. You don't know. Katika siku ya maovu utakuwa umemvaa Kristo? Utakuwa zaidi ya yote umevaa upendo? Katika siku hiyo ya maovu. Na wapendwa, mambo tunayoyanena, kumekuwa na siku za maovu za kwa ndugu na wadada. Na wakati ambapo hakuna ghasia, wakati tuko na utulivu, Hebu mtazame mwenzako wakati ambapo tuko na amani mimi na wewe. Na mwambie, na ninaomba amani hii dumu milele na milele mpaka mbinguni. But you know, you never know. Are you getting it? Pengine jambo linaweza asingiziwe kinyume nawe. These things happen. Uambiwe mambo kunihusu mengi katika siku hiyo ya maovu, utajikuta unalaani, utajikuta unadharau, utajikuta unaongea maovu, ama utadhihirisha tabia za Yesu. Siku za maandalizi ni siku ya leo, na hatujaimaliza yote, hatukumaliza hiyo kitabu cha Warumi. The day of preparation is now. Na tulisema kuhusu jeshi. Hebu sema, mwambie mwenzako, jeshi haliandaliwi siku ya vita. Hata kufunga na kuomba si wakati shida zimeku. Tujifundishe kufunga na kuomba wakati wa ama, because that day of trouble you need strength to run. It is true. And so kwa sababu ya siku ya maovu ambayo inakuja, yawezekana siku ya maovu ije kwetu sisi pamoja, lakini yawezekana siku yangu ya maovu sio siku yako. Na kwa sababu haujui nini iliyoko mbele zako, wapendwa, let's develop this Christian character. Haijalishi ni nini. Hata kama watu wote wa jamii watakuinukia, ama watu wote kanisani wakuinukie, na ninaomba wasikuinukie. Je, Yesu atadhihirishwa maishani mwako? Na kuna jambo, excuse moja hatutatoa mbele za Mungu. Ni shetani alinifanya. Tuko na mamlaka dhidi ya shetani. Hebu sema, niko na mamlaka dhidi ya shetani. It is true. Inasema kwamba resist the devil. Resist the devil. Na Yesu wakati mmoja alisema, rudi nyuma yangu shetani. We have that authority. Hawezi kusema ni ndugu ama dada ama ni pastor aliyekukwaza. Ni pastor aliyekuokoa ama ni Yesu? We must be obedient to Jesus to the very end. Niko na ombi. Kila mmoja wetu tutafute kumwiga Yesu, tufuate Yesu katikati ya mambo yote. Na siku hiyo ya dhiki, kwa sababu itakuwa ni ya muda, siku ya shida haidumu milele. Kuna mambo mawili ambayo hayadumu milele: victory and, could I call it disaster or trouble. They don't last forever. They are imposters or failure. Let me call it failure or success. Failures or success sio za milele. Shida unayopitia ni ya muda. Hebu sema, shida ninayopitia ni ya muda. Na katikati ya shida ile nidhihirishe tabia za Yesu. Ati nikutane na wewe sikuoni, Hatimaye kwa street pengine ama kwa biashara mnatukanana. Alafu ninaingia. Unajua pastor ni huyu amenifanya. Nothing like that. Ni tabia ya Yesu umekosa. Kwamba matukano mpaka mikono yako inafufuka. I thought ilikufa pamoja na Yesu. Suddenly mikono imekufa, umepiga mtu kofi. Really? Muulize mwenzako, yani haukukufa? In the world you will have trouble or tribulation. Kama vile Yesu alipitia dhiki, lakini akasema iweni na nguvu, iweni na furaha, nimeshinda. Na kwa sababu alishinda, tuko na uwezo wa kushinda. Naomba neno la kulaani lisiwahi kupatikana midomoni mwetu. Na tumeambiwa tukidumu katika maombi, na si maombi ya kushtaki wa ndugu na wadada, si maombi ya kusema huyo ataniona ataenda nyikani. Really? Halafu jamii yake itafanya nini? Yaani ni maombi yako yalifanya mtu aende nyikani akakufa. May God have mercy kwamba tuweze kuwa vyombo vya upendo. Let's pray. Thank you. Thank you, Father. Baba, tunaomba katika kizazi kilichopotoka, katika siku ambazo tunaishi siku za maovu, naomba uwezo wako na neema zako ziweze kuwa juu ya kila mmoja wetu kuweza kumfuata Yesu Kristo, kuweza kumuiga Yesu Kristo ambaye alipokuwa akipelekwa msalabani na mwisho akaangikwa pale, hakulaani, hakukemea, hakutukana alipotukana. Naomba tabia hizo za Yesu Kristo zipatikane ndani ya kila mmoja wetu, hasa jambo hili la kumvaa Yesu Kristo, jambo hili la kuvaa upendo, kujivika upendo, jambo hili ewe Bwana la kukupenda na mioyo yetu yote, nafsi, akili na hata nguvu zetu zote, na kuweza kuwa vyombo vya upendo. Baba, tunaposingiziwa, tunapotukanwa, tunapolaaniwa, watu wanapotulipa mabaya kwa mema tuliyoyatenda, naomba kwamba utuokoe milele tusishindwe na maovu, tusiwe ni wa kujilipizia kisasi, lakini tuweze kuwa na kama vyombo vyako, kama vile alivyokuja na akasema.
Kuombea wale ambao ni waovu waje katika nuru ya Yesu, kuwabariki na wokovu wa Yesu wale ambao wanatulaani, na tukiomba kwamba nuru ya Yesu iliyotuangazia iweze kuangazia vivyo hivyo. Naomba matendo yetu, maneno yetu, ewe Bwana, yadhihirishe jinsi ambavyo sisi ni wana wa Yesu, wana wa nuru, ili kwamba waovu waweze kuona kazi zetu njema, waanze kukuogopa wewe Mungu na waanze kukukaribia. Tunaomba kwamba utusaidie kuweza kutembea katika nuru ambaye ni Yesu, na tusitembee katika giza tena, lakini maisha yetu yaweze kuwa ni nuru iletayo uzima kwa yeyote yule. Baba, na wabariki wapendwa hawa, nikiomba kwamba milele tutakuwa ni warithi wa uzima, milele tutakuwa wafuasi wa Yesu, na kama vile Yesu alivyoshinda, nasi tuweze kuwa washindi. Kwa jina la Yesu.